Mheshimiwa Waziri, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, moja ya majukumu yake iliyopewa ni kusimamia sekta ya utangazaji nchini. Usimamizi wa sekta hii unaambatana na kutoa leseni kwa vyombo vya utangazaji ili viweze kutoa huduma za utangazaji nchini kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo mbalimbali iliyowekwa. Katika utoaji wa huduma za utangazaji, Mheshimiwa Waziri, tumetoa leseni zilizopo kwenye makundi mbalimbali kama ifuatavyo kwa ufupi. Leseni za watoa huduma za maudhui ya utangazaji redio ambazo hadi sasa zimefikia 250. Leseni za watoa huduma ya maudhui ya television yanayotazamwa bila kulipia, free to air, ambapo hadi sasa tuna leseni au leseni 40. Leseni za maudhui ya television yanayotazamwa kwa kulipia ambapo hadi sasa tuna leseni 29. Leseni za watoa huduma za miundombinu ya utangazaji wa kidijitali ambapo tumeshatoa leseni nne. Hawa ni wenye visimbuzi vya Star Times, Azam TV, Digitel, Continental na TIN. Leseni za utoaji wa huduma saidizi kwa njia ya satellite ambao tumetoa leseni mbili. Hawa ni MultiChoice Tanzania na Zuku, pamoja na leseni za utangazaji kwa njia ya mtandao, yani online TV na radio, ambao wamefikia 206. Makundi haya, Mheshimiwa Waziri, niliyoyataja yameleta wawakilishi kwenye mkutano huu kwa lengo la kufahamiana kama ulivyoelekeza, na nipende kukuhakikishia kuwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA itakupa ushirikiano unaotakiwa katika kutimiza majukumu yako mapya kwenye wizara hii. Nimalize kwa kukupongeza na kukutakia kila la heri kwenye majukumu yako haya mapya. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwamba kamati ya maudhui wao wanashughulika na chombo cha habari, lakini bodi ya ithibati itashughulika na waandishi wa habari. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ile, bodi ya ithibati itashughulika na maadili ya waandishi wa habari. Na Mheshimiwa Waziri, bodi hii bado haijazinduliwa. Kwa hiyo ikizinduliwa itaanza kufanya kazi rasmi, na tunasubiri uzinduzi ili tuanze kazi rasmi. Na bodi hii Mheshimiwa Waziri alishafanya uteuzi, na mwenyekiti wake ni mzee wetu Tido Mhando ambaye ameshindwa kufika hapa kutokana na majukumu mengine. Jambo jingine tunaomba kushukuru kwa kupata nafasi hii kuja kutoa salamu hizi, na pili tunashukuru pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuturudisha huku. Watu wanasema tumerudi nyumbani. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, tunashukuru sana na tutashirikiana na taasisi zote kufanya kazi pamoja, na naomba wadau tushirikiane kufanya kazi pamoja katika kuleana, maana bodi hii kazi kubwa itakuwa ni kulea waandishi wa habari. Naomba tusiogope, maana kuna watu wanaanza kuogopa tayari kwamba sasa tutaanza kupigwa mawe au kupewa adhabu au kufanya, lakini kazi kubwa ya bodi hii itakuwa ni kulea taaluma ya habari ili taaluma ya habari ifanye kazi kwa mujibu wa misingi ya taaluma ambayo ipo kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ndio tumeanza tu na bodi ni mpya, naomba tusiwe na mengi sana ya kusema. Tutakaa pamoja tuzungumze na tujadiliane tuone namna ambavyo tutaweza kufanya kazi kwa pamoja ili kuilea taaluma hii iweze kufanya kazi vizuri na kuweza kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Tunashukuru sana.
Kuundwa kwa kamati ya kutathmini hali ya uchumi wa vyombo vya habari na waandishi wa habari ambayo ilishakamilisha kazi yake. Mapendekezo ya kamati hii yanaendelea kufanyiwa kazi. D, kufanya mapitio ya sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003. Sera hii inaendelea kufanyiwa mapitio na maboresho ili iweze kuendana na wakati wa sasa, kwani ni miaka zaidi ya 20 tangu imetungwa. Na Mheshimiwa Waziri, mimi niseme kabla ya kumpendeza Mheshimiwa Rais kuniteua kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, nilibahatika kushiriki kwenye michakato hii niliyoisimulia hapa. Kwa kweli tulikuwa na mchakato shirikishi. Tunashukuru Mungu tulipata hiyo nafasi na tulielewana tukafika tulipofika. Tunatambua kwamba marekebisho hayana mwisho. Na Mheshimiwa Waziri, najua kwenye hotuba yako utakuwa na maneno ya kuzungumza na wadau hawa, lakini uhakikishie Mheshimiwa Rais ameileta idara ya habari kwenye wizara yetu. Tunaendelea, mambo yanaendelea. Yale ambayo tutahitaji kujadiliana pamoja kwa ajili ya kuyaweka sawa, tutayaweka sawa. Kila concern za kila mmoja ndio kazi tuliyopewa, msio na wasiwasi. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, nchi ni ya kwetu sote.
Hatuna sababu ya kukopoana mawe, tuna sababu ya kushirikiana na kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri ya kufanya kazi kwa maslahi ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, kikao hiki ni cha kwako. Naomba niishie hapa, nichukue fursa hii tena kukushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kujumuika nasi. Tunaamini kwamba hotuba yako itatupa mwongozo, matumaini na dira ya pamoja ya kusonga mbele na kukuza sekta ya habari. Mheshimiwa Waziri, asante sana, na nirejeshe sasa kwa Zamaradi ili aweze kutuongoza kwenye hatua inayofuata.